Kwa majina mimi naitwa Mama Hilda Mlai, ni mkazi wa eneo hili la National Housing.
Umeenda kupiga kura.
Nimeenda kupiga kura tena nikawa wa kwanza kabisa.
Zoezi la uchaguzi umelionaje?
Kwa upande wetu sisi wakazi wa National Housing limeenda vizuri sana. Kwa sababu gani? Kulikuwa hakuna foleni, kulikuwa hakuna fujo. Kwa hiyo kila mtu alikuja akiwa na amani zake, akiwa na furaha zake, akamchagua kiongozi alikuwa anampenda. Kwa hiyo pale niseme tu kwamba serikali iliandaa mpango mzuri kabisa, mpangilio mzuri wa namna watu watakavyopiga kura, na ndio maana watu wengi wameamua kujitokeza kwa sababu kulikuwa hakuna foleni, kulikuwa hakuna kuchoka. Kwa hiyo kila mtu alikwenda kwa nafasi yake na akapiga kura kwa nafasi yake na akamchagua kiongozi alikuwa anamtaka.
Kwa majina naitwa Mohamed Kindamba almaarufu Kindamba hapa kijiweni, wengine wananifahamu kama K. Nashukuru leo nimepata hiyo fursa ya kwenda kupiga kura katika kituo cha karibu yetu hapa. Kwenye zoezi la kupiga kura tunamshukuru Mungu, ilikuwa zoezi jepesi. Tunashukuru serikali, zoezi lilikuwa jepesi sana, sasa katika maeneo yetu haya vituo vilikuwa havina foleni, unapiga kura maajenti walikuwa vizuri, wanatukaribisha, wanatuelekeza vizuri. Kiufupi sijapata changamoto yoyote mpaka nimemaliza kupiga kura kwenye hiyo zoezi. Sijapata changamoto yoyote. Kikubwa zaidi tushukuru tu serikali ya Tanzania kwa sababu zoezi lilianzia mbali, lilikuwa lina changamoto kidogo labda kwenye watu kuelewa, lakini bahati nzuri watu wameelewa na mimi mmoja wapo wa kuelewa. Nashukuru pia Mama Samia, Rais wa Tanzania, lakini pia tunashukuru Mheshimiwa Mavunde, tulikuwa naye tokea mwanzo wa kampeni Dodoma Sekondari, sehemu nyingi nyingi tulikuwepo naye, anatuelekeza mambo fulani. Hata hivyo jana juzi kwenye kampeni katika kijiwe chetu ndio kilikuwepo hapa anazifanyia, tulielekezwa namna gani tufanye, tumefanya, tunashukuru Mungu. Nashukuru.
Mimi naitwa Newton Kaona, natoka mtaa Makole National Housing. Mimi nimepiga kura, nimefika kwenye muda wa saa 5 hivi, basi nimekuta mtu wawili watatu wako pale, kwa nikapiga foleni. Basi nilipofika nikapewa karatasi ya kumchagua mwenyekiti kwanza, nikachagua, nikapewa tena fomu ya kupiga kwa ajili ya wajumbe, nayo nikapiga tayari, nikaweka kwenye box kila kitu. Kwa hiyo ikawa haina shida yote, wala hakukuwa na jambo lingine lolote la ziada zaidi ya kupewa hizo karatasi na nini.
Kwa uchaguzi umekuwa mzuri.
Uchaguzi ni mzuri tu kwa sababu kulikuwa hamna ile vurugu vurugu au nini. Kwa hiyo kila mtu ameenda kwa wakati ambao anaona nafasi yake. Kwa hiyo mimi nilivyoenda ndio hivyo nasema, nimekuta watu watatu, nikapiga foleni hapo tukamaliza, nikaondoka zangu.
Kwa majina naitwa Perfecto Nyangile, jina maarufu naitwa Mkamanga. Mimi leo kama Mtanzania mkazi wa eneo la kata ya Leli, Dodoma, mtaa wa Leli, Dodoma mjini, nipongeze sana halmashauri ya jiji la Dodoma kwa kuweza kuratibu na kusimamia uchaguzi umeenda vizuri sana. Kimsingi mimi nimeenda pale, nimeingia, nimekuta viongozi wamenielekeza utaratibu wa kufanya kama mwananchi, nikachagua kiongozi nayemtaka, nikaweza kumpigia kura, wakanielekeza, nikaenda kwenye boksi la kuweka, nikaweka kuchagua viongozi ninaowataka. Kimsingi mimi nimependa sana utaratibu wao, ni mzuri sana kwa sababu ilikuwa ni haraka zaidi, hakuna foleni, unatoka unaenda kuendelea na majukumu yako mengine ya kuweza kujenga taifa.
Kwa majina naitwa Wolfgang Joachim Kilenga. Kwanza kabisa nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mama yetu mpendwa, kwa kuweka demokrasia katika uchaguzi huu. Kwanza zoezi la uandikishaji lilienda vizuri, zoezi la kupiga kura limeenda vizuri. Kwanza niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
akisaidiwa na mkuu wa mkoa Rosemary Senyamule, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Jabiri Shekimweri, kwa kuendesha zoezi hili kwa amani na utulivu na upendo. Kwanza mimi niseme kabisa zoezi hili wananchi wameitikia kwa nguvu, kwa moyo mmoja, na leo tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, kwa kuambia wananchi wapumzike ili wamchague kiongozi bora katika maeneo yao. Kwa kweli hili linatoa pongezi za dhati za dhati za dhati. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda mama yetu mpendwa ili aweke demokrasia kama hii aliyoiweka, kila mtu aweze kuenjoy matunda yaliyopo. Katika kata ya Tambukareli, kwa kweli mimi niseme kabisa, sisi kama wateule, mimi nimefurahi. Nasema neno kufurahi kwa sababu gani? Hakuna kipingamizi chochote katika kata yetu, wananchi wametuelewa, wananchi wametukubali. Tuko pamoja na kata hii na mkoa wetu na wilaya yetu na jiji letu.